Pesa zetu za bima huwa mnapeleka wapi? Kwa sababu si kwamba watu hawalipi, wanalipa. Haya, twende lingine. Husikii serikali ikiwa na msukumo, unaelewa, msukumo mpana wa kufanya viwanda, unajua vya madawa, industrialization, umeelewa, ya pharmaceutical sector. Unajua tunataka tu industrialize pharmaceutical sector, tunataka tuweke viwanda vingi katika sekta ya madawa, lakini husikii. Na tunasema tutengeneze madawa. Unajua dawa ziko aina mbili hapa. Nataka tuna kitu kinaitwa dawa generics, dawa halisi, umenielewa? Dawa halisi ile ambayo tunasema, unajua na kuna kitu kinaitwa branded medicine, alafu kuna kitu kinaitwa generic medicine. Branded medicine ni ile dawa watu wameitafiti kwa miaka mingi, alafu ikawekewa hati miliki. Nitakupa mfano. Kwa mfano ukisema Panadol, ile ni branded medicine. Panadol ni ile ni brand, Panadol ni brand Panadol. Lakini kwani Panadol ni nini? Panadol kitaalamu, Panadol ni paracetamol. Ndio kemikali kuchanganya changanya unapata paracetamol. Kwa unaweza kuwa na paracetamol ikatengenezwa hapa Tanzania na watu wakapona, na kanuni za kidunia zinasema branded medicine na generic medicine zinapaswa kuwa hivi. Kule unanunua jina, unanunua dawa. Tunashindwa kununua teknolojia na tukawekeza kwenye viwanda vya kutengeneza paracetamol Tanzania, dawa ya kuondoa maumivu. Tunashindwa, pesa kidogo. Wale watu wa MSD wanaka kiwanda kao kakeko kale kanayumbishwa kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu CCM mtandao na genge lao ndio wameshika, sio biashara ya makaa ya mawe, madini, almasi, dhahabu na kila kitu. Wameingia hata kwenye sekta ya afya, wao huko ni wanufaika. Hapo kati kuna madalali wanaofanya biashara ya kununua dawa nje. Hata serikali inalazimishwa inunue dawa kwa madalali, na dawa ya dalali imeshaweka cha juu, haiwezi kuwa nafuu kwa Mtanzania. Hawa wanajua, ndio maana hawataki kujenga viwanda vya dawa. Hata vile vinavyojengwa na watu binafsi wanavikaba kaba kabisa, wanaviwekea vikwazo vingi. Kwa mfano hapa Tanzania ni rahisi kuagiza dawa iliyokamilika kamili ikaja Tanzania bila kodi, lakini ngumu sana kununua ingredients, vile viungo tofauti tofauti tukavileta Tanzania alafu tukaviunga tukatengeneza paracetamol. Hii ni ngumu zaidi kuliko kuagiza dawa kamili Panadol. Si kama mnanielewa? Yaani hapa Tanzania ndio taifa la hovyo kabisa, sio taifa la hovyo, ni viongozi wa hovyo kabisa wasioona mbele kwamba ni ngumu kuagiza Kiingereza sema ni active pharmaceutical ingredients, vitu vile ambavyo unakuja unavichanganya changanya unapata paracetamol, dawa ya maumivu. Ni ngumu sana hapa Tanzania, vikwazo ni mkuki, ila ni rahisi kwenda kununua dawa ishakamilika, imetengenezwa India, unaileta unampatia mtu anywe. Kwa siku India wakikataa kutuuzia dawa tumekwisha. Wanyakyusa anasema tufuile nyambala, wanaume tumekwisha, na wamama wote na watoto wote. Ili halikubaliki, halikubaliki, halikubaliki. Na nitawaonyesha baadaye kwamba inawezekana kuanzisha viwanda vya madawa. We just need to make a decision. Asubuhi itakuwa. Hawa ni wadhaifu. Kama ameshindwa juzi kuvunja mtandao kwenye kamati kuu, akageuzia akabadilisha gia angani, wakajifanya wanabadilisha kanuni za uchaguzi, ataweza kusimamia maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano? Mama Samia hawezi. Serikalini wanajua, mimi nilikuwepo, wanasema shida iko juu. Usalama wa taifa wanajua, wanasema shida iko juu. Vyombo vya ulinzi na usalama wanajua, wanasema shida iko juu. Hawezi kufanya uamuzi.
Mama Samia alikuwa na Magufuli. Magufuli alikuwa kichwa ngumu, mnaelewa? Alikuwa kichwa ngumu, akisema nataka hili, nataka hili, nakuwa. Na ndio maana kuna vitu mnaviona leo tunajivunia havikufanyika kirahisi. Ilitaka mtu mwanaweza kufanya bold uamuzi. Mama Samia hawezi, kashindwa. Malaria dawa iko pale, kashindwa. Mimi na ushahidi, kashindwa. Viuatilifu hai ambavyo havisababishi kansa, mkapulize kwenye mazao yenu, ameshindwa. Twende ile nini wanaita mbolea hai, ili mpulize mazao yakue, tusipate shida, ameshindwa. Udhaifu tu, wanafanya hivi na wanamdanganya sana. Siwaambii maneno ya kina, bali siku kidogo tuzichape Ikulu, siku kidogo tuzichape Ikulu. Sasa wacha nisiwasimulie kwa sababu sema usingefika Ikulu usingekuwa balozi nonyo monyo monyo. Haya, fine. Mpango alikuwepo, shahidi Mpango abishe. Sasa mimi sitaki mtu yote aseme shahidi Mpango. Nini tunahangaika kusema hamna, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki, fanyeni hivi hawataki. Mpango akasema ana ehe, ina hiyo ni kweli si kweli? Wako oh. Akawafukuza, lakini kuwafukuza pale Ikulu haitoshi, tunataka uamuzi kutoka juu. Juu uamuzi hakuna. Mi nikasema kwa mtindo tuliokuwa nao Mama Samia, mi namwomba tu astaafu kwa heshima, atuletee watu wengine wanaoweza kufanya uamuzi kwenye nchi yetu. Akisema inakuwa ndio, akisema ndio ndio, hakuna mambo ya kufanya fanya hivi. Mambo mengi yamekwama kwa sababu hakuna uamuzi juu, madhaifu. Haya, tuendelee mbele. Sasa tunasema tutengeneza generics, hizo ni dawa zile asili, tunakuja na vile viungo tunaunga kiwanda kinatengeneza dawa zote. Tunatengeneza dawa za maumivu, tunakuja tunatengeneza dawa za antibiotics, umeelewa, zile ambazo zinatibu infection, maambukizi mbalimbali. Lakini tunataka tutengeneze pia na dawa bunifu, wanaita innovative drugs. Tunao marafiki duniani, ni kiasi cha kuambia njoo tufanye partnership, sisi tunawekeza fedha, mtaji tunao, tuweke hapa, tutengeneze ile kiwanda, litengeneze dawa innovative. ARV zinaweza zikatengenezwa hapa. Hawa wanataka wapewe hela za bure za msaada za wafadhili ili wazipige, mnielewa? Lakini kumbe inatakiwa tuweke viwanda hapa ili waviu wapate dawa hapa, hawataki. Siko nanielewa. Kwa mfano kuna ugonjwa wa homa ya ini, na hapa natoa rai kwa Watanzania wote, ugonjwa wa homa ya ini ni mbaya kuliko ukimwi, ila una chanjo, na ukishapata ugonjwa wa homa ya ini hauna tofauti na mvivu, kwa sababu wote mtatumia dawa za kufubaza makali ya magonjwa hayo, ARV. Lakini nauliza swali, hivi tumeshindwa sisi kutengeneza kiwanda hapa cha kutengeneza chanjo ya homa ya ini, tuchome watoto wetu, vijana wetu na watu wetu wasipate maambukizi ya homa ya ini? Then tutakuwa na mzigo mkubwa wa ukimwi upande mmoja na mzigo mkubwa wa homa ya ini. Tutaweza? Hatuwezi. Lakini mbona tunaweza kufanya kiwanda hapa? Hawataki. Kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona hivi, kona kona. Dawa za ukimwi inawezekana kutengeneza hapa. Hizi nimesema antibiotics za maumivu zote, hata dawa za moyo na zingine ni tiba asili zinatengenezwa mpaka zinafika at innovate, yani level innovative, yani level ya juu kabisa ya ubunifu, tukaondokana na magonjwa ya moyo. Kisukari kina dawa ndugu zangu, kina dawa kisukari. Mi najua, nimeona utafiti, unatazama teknolojia ya India, utazama teknolojia ya kwingine, unaunganisha, unakuwa unagonga chai. Kuna chai kiungo, ukigonga hiyo inakuzuia usipate kisukari na inakiondoa kisukari kama unacho. Ipo. Mi inaniuma kwa sababu hivi vitu navijua viko, ila serikali haitaki kuleta. Sasa nataka waende wakibisha pale, watakuwa wamenipa mimi nafasi ya kujibu yale ninayoyajua, ili isiwe mimi nimetoa siri, ila wao wamefanya niseme. Na wakikaa kimya, hii ni kweli, Na nitawataja kwa majina wote, tumekaa kwenye vikao, wanagoma, hawataki, wanataka dawa za bei kubwa za moyo, dawa za bei kubwa za mifupa, dawa za bei kubwa, chanjo tununue kutoka nje wakati zinaweza zikatengenezwa hapa. Mimi sikubali. Sasa tukimbie chapchap, twende nyingine, niwarudishe tena mwangalie pale nyingine, twende hapa, ndio